Jamani, tunapata maneno. Baada ya hayo maneno Ustadhi Muruji ana kajitu kakupita kia mwana jeni jakwe jeni la Kingindo limeamka. Basi inshallah. Ustadhi kutoka Arusha, manhu Abu Shawal, mashallah, tunaomba tupate kilma cha dakika 10. Nadhani kwa mtu ambaye anajua kuongea na watu dakika 10 zinaweza zikaliza watu hapa.
Ahbaba Rasulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, ihsani zake kutukutanisha katika jambo hili kubwa, jambo la kuswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na rehema na amani ziende kwa kiongozi wetu, profesa wetu, jemedari wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwa uzito wake na yeye mwenyewe amenukuu maneno haya akisema, inna lillahi malaikatan sayahina fil ardh yuballighuni min ummati salam, inna lillahi malaikatan quddima aljaru wal majruru huna lifadati tashrifi wa takhsis.
Sallallahu alayhi,
Ndugu Waislamu, uzito wa jambo kama hili, hapa kuna malaika. Mtume anasema inna lillahi malaikatan, Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika sayahina fil ardh, wakizunguka katika ardhi. Lengo kubwa nini? Yuballighuni min ummati salam, ili uweze kufikisha yote tunayofanya hapa ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi.
Unaona jambo kama hili, wana malaika, ndio maana imekuja litakhsisu hapa kama tulivyosema hapo, imetangulizwa jaru majruru kuonesha hawa ni haswa, kazi yao ndio hiyo tu, ni kuzunguka na kuwasajili wote wanaomswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha wanapeleka ripoti kwa Bwana Mtume Muhammad. Tena majina yetu leo yanatajwa huko. Kijiji hiki cha Mshangai kimetajwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hili ni jambo kubwa sana. Yaani mahusiano yetu sisi na Bwana Mtume Muhammad bado yapo. Na ikaja sayahina bisighati ismil fa'il liyadulla ala dawami wal istimrar. Yaani kuonesha jambo hili la kuzunguka malaika sio jambo la siku moja moja, ni kila siku wanalifanya jambo kama hili, wakiwaangalia watu wapi wanamtaja Bwana Mtume Muhammad ili waweze kufikisha taarifa kwa Bwana Mtume Muhammad. Wulidal huda falkainatu dhiya'u famu zamani tabassumun wa thana'u. Ndugu Waislamu, jambo hili ni kubwa sana. Huyu Abu Lahab tunayemsikia kila siku ya Jumatatu anapunguziwa adhabu kwa kufurahi siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad. In kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fil yawm al-ithnain daima yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi tala umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Ikiwa Abu Lahab anafutiwa madhambi, anapunguziwa adhabu kwa kufurahi Bwana Mtume Muhammad, na hali ya kuwa ametajwa ndani ya Qur'an ni mtu wa motoni. Je, inaonaje kula ambaye umri wake mzima kila saa kila dakika anamsifu na kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad? Itakuwaje kwa mtu kama huyu? Atakufa hali ya kuwa ni muwahidan. Tasawwar, angalia, huyu ni Abu Lahabi anapata takhfifu ya adhabu. Je, sisi umma Bwana Mtume Muhammad itakuwaje? Ndugu Waislamu, Katika ibada ambazo ni nzito ni ibada ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na ikaja kwa lafdhul jalali ikatangulizwa hapo kuonesha wa kwanza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Allah mwenyewe. Naona uzito wa ibada kama hii. Ibada zote Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuzifanye. Allah anatuamrisha tuswali, tukahiji, lakini yeye haendi kuhija. Ameamrisha tuswali, lakini yeye haswali. Lakini swala la kumswalia Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini mswalieni Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo inaonyesha ibada azim, ibada nzito hii ndugu zangu. Na ikaja yusalluna kwa mali liyadulla ala tajaddudi wal istimrar, yani swala la kujirudia rudia mara kwa mara. Kwa ndugu Waislamu, nimepewa dakika 10 hizo nadhani zimebaki chache sana. Kikubwa ndugu Waislamu, jambo tunalifanya jambo adhim, ni jambo ambalo kubwa sana, tudumishe jambo kama hili. Zile kelele za mawahabi kulikataza jambo kama hili hawana uwezo tena. Watasawar, ndio maana shekhe wangu pale alielezea kwenye kabla ya hutuba jambo kubwa sana. Huyu tunayemkusanyikia huyu sio kiumbe kama wewe ndugu yangu. Huyu ni kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala viumbe vyote wamepata nuru kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad. Lakini kuna watu ambao hawaelewi ibara za Kiarabu, yanakimbilia kukufurisha. Assalamu alayka ya mahi ya dhunub, nasema tayari hapa kuna ushirikina. Unaona mtume anafuta madhambi. Assalamu alayka ya mahi ya dhunub, amani iwe juu yako ya mahi ya dhunub, ewe mwenye kufuta madhambi. Nasema si ushirikina huo. Mtume anafutaje madhambi? Kumbe ajui kwenye lugha ya Kiarabu hii ni nzito, inatakiwa uzame ndugu yangu. Ndio maana kuna mtu mmoja alijifanya yeye amebobea sana kwenye Kiarabu, kaanza kuambia Waarabu, mimi najua Kiarabu kuliko hata nyinyi Waarabu. Alikuwa sio Mwarabu yeye. Kaambia hebu nenda katika nyumba fulani, ukiweza kuongea pale ukaeleweka, basi kweli utakuwa umetuzidi na utakuwa ni mjuzi zaidi kuliko sisi. Aya, akaambiwa nenda katika ile nyumba, gonga pale. Akagonga mlango, akauliza aina abuka, yuko wapi baba yako? Kabinti tu katoka kafanya kazi, kaambia abi fa ila alfayafi liyafi lana bifai'in fa idha faa alfai'u faa. Jamaa kaangalia, aina abuka, yuko wapi? Kakarudia abi fa ila alfayafi liyafi lana bifai'in fa idha faa alfai'u faa. Karudia mara ya tatu, haelewi mambo ya jinasi yaliyotumika, alishtiqaki za hapo haelewi. Jamaa karudi hajaelewa nini kimesemwa. Kumbe binti alikuwa anambia baba yangu ameenda huko porini kwenda kuwinda kidogo, baadaye jua likiingia basi atarudi na kitoweo kidogo. Sasa akawa haelewi. Kwa ndo ndugu zetu wanaposoma ibara za Kiarabu hawaelewi maana yake. Tunaposema assalamu alayka ya mahya dhunub, Bwana Mtume Muhammad sababu ya kufutiwa madhambi. Ya man kunta sababan limahwi dhunub. Kwa nadhani tusizame sana hapo inshallah. Muda wangu hautoshi. Allah Subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri. Watu huko alhamdulillah nimewapenda bure, ni watu wa Maulid, watu wa kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah wabariki na adumishe jambo kama hili, jambo adhim. Jambo linaonekana ni ndogo sana katika macho yetu, lakini kwa macho ya viumbe wanaishi ya mbinguni kuna jambo kubwa sana. Allah atupe kila la kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.